Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 13 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema saa 4 za mapokezi mwili wa Mafuru Dar es Salaam. Saa 4 za mapokezi ya mwili wa Mafuru Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini vilio vya pingamizi serikali za mitaa, ngoma bado nzito. Ni vilio vya mapingamizi serikali za mtaa, ngoma bado nzito. Lakini Oryx ya kwa Kisiki yatakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 468. Na bado kuna habari inayosema mbinu za kudhibiti hujuma SGR. Ni baada ya siku kadhaa watu kukamatwa wakihujumu miundombinu ya SGR. Sasa gazeti lako la Mwananchi linakuletea mbinu za kudhibiti hujuma SGR. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe. Kwenye habari kubwa kipaumbele inaanza na habari inayosema uchaguzi mitaa, Samia aingilia kati wagombea kukatwa. Wale uchaguzi serikali za mitaa, Samia aingilia kati wagombea kukatwa, aeleza wenye makosa madogo kurejeshwa. Mchengerwa ahidi kufunguka zaidi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kasi ya wanawake kutumia bangi skanka yashtua. Kasi ya wanawake kutumia bangi skanka yashtua. Lakini kuchoma mke kwa magunia ya mkaa, korti yapokea udongo wenye masalia ya mafuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kundi la Walonjo tishio la dhuru watu kwa mapanga na udhalilishaji. Hilo ni kundi la Walonjo, tishio la dhuru watu kwa mapanga na udhalilishaji. Hilo ni kundi gani kabisa? Lakini gazeti lako la Nipashe limekuletea habari kwa kina. Uingereza yatoa bilioni 34 kuboresha huduma za afya. Uingereza yatoa bilioni 34 kuboresha huduma za afya. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaanza na habari inayosema Dr. Mpango anadi mkakati nishati safi ya kupikia. Dr. Mpango anadi nishati safi ya kupikia. Lakini CCM yatia neno uchaguzi serikali za mitaa. CCM yatia neno uchaguzi serikali za mitaa. Mwenyekiti wake aiomba TAMISEMI iwafikirie walioenguliwa. Lakini Mchengerwa kutoa msimamo wake kesho. Gereza miaka 22 kwa kusababisha hasara ya milioni 5.6 za ufuta. Mtu mmoja yuko gerezani miaka 22 kwa kusababisha hasara ya milioni 5.6 za ufuta. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kuna habari za kipaumbele, kuna habari inayosema Dr. Mwinyi, maradhi yasiyoambukiza bado changamoto. Huyu ni Dr. Mwinyi asema maradhi yasiyoambukiza bado ni changamoto, lakini serikali itaendelea kutoa matibabu ya saikolojia. Tutashughulikia kero za wafanyabiashara. Huyo ni Othmani atoa neno, tutashughulikia kero za wafanyabiashara. Lakini takwimu sahihi, msingi wa mipango bora. Huyo ni Dr. Mkuya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inayosema mataifa ya Kiarabu Kiislamu yalaani vita Mashariki ya Kati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Taifa la Tanzania Leo, ni gazeti la Tanzania Leo, kuna habari kubwa inayosema Nchimbi afunguka, wagombea kukatwa, aiomba TAMISEMI ipuuze dosari, aeleza msimamo wa Samia na CCM. Huyo ni Nchimbi afunguka, wagombea kukatwa. Lakini Uingereza kuisaidia Tanzania sekta ya afya, Mchengerwa afafanua rufaa za wagombea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema ndani ya gazeti lako la Taifa Huru kuna habari inayosema wanasiasa zingatieni kanuni miongozo ya uchaguzi. Huyo ni Mchengerwa asema wanasiasa zingatieni kanuni miongozo ya uchaguzi. Lakini bado kuna habari inayosema Uingereza kuisaidia Tanzania sekta ya afya. Uingereza kuisaidia Tanzania sekta ya afya. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo kuna habari kubwa inayosema maonesho ya utalii Tanzania nchini Ujerumani yafana.
Lakini neema nyingine kwa wawekezaji hii hapa. Mfuko mpya wa wawekezaji wazinduliwa nchini unachangia utekelezaji wa sera ya serikali. TIC yazidi kuanika mafanikio. Lakini LATRA yawapatia kadi ya usajili wa hudumu wa mabasi ya abiria. Leseni za madini zaidi ya 50,000 zatolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Uingereza na Tanzania za saini makubaliano nyongeza ya HBF. Hiyo ni nyongeza ya HBF. Uingereza na Tanzania za kubaliana kusaini makubaliano ya nyongeza ya HBF. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema mageuzi yanayofanywa na Rais Samia kwa mashirika ya umma kuongeza tija. Mageuzi yanayofanywa na Rais Samia kwa mashirika ya umma kuongezwa tija. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Dira kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, kuna habari inayosema Rais Samia afanya kikao maalum kuelekea mkutano wa dharura wa SADC. Rais Samia afanya mkutano maalum kuelekea mkutano wa dharura wa SADC. Lakini Dr. Mwinyi, serikali kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. When Dr. Mwinyi asema serikali kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini leseni za madini zaidi ya 50,000 zatolewa. Wanawake vinara kwa kuvuta skanka na bangi. Lakini Dr. Mpango atoa wito wa COP 29 kulipa hadhi swala la matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na CCM yaiangukia TAMISEMI kwenye uchaguzi serikali za mitaa. CCM yaiangukia TAMISEMI, wataka kuwapa nafasi wa Tanzania wengine kugombea. Lakini Dr. Nchimbi ahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Raia Mwema na lenyewe kurasa za mbele kuna habari inayosema Raia ndani ya gazeti la Raia Mwema, ripoti maalum, bangi yageuka dhahabu, yatajirisha wananchi waliokabiliwa na umasikini. Lakini CCM TAMISEMI waibukia uchaguzi. Sheikh Ponda aliamsha tena ni nini? Lakini habari inayosema Sheikh Ponda aliamsha tena. Lakini kuna habari inayosema kashfa nzito, mwalimu adaiwa kula witi mwanafunzi darasa la 4. Hiyo ni kashfa nzito, mwalimu adaiwa kula witi mwanafunzi darasa la 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye michezo, tunaanza na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Kuna habari inayosema mabao 164 yafungwa ligi kuu mpaka sasa. Lakini Yanga yaigeukia Al Hilali, Gamondi bado yupo sana. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti lako gazeti la Taifa Tanzania lenye kwenye michezo linaandika try again Simba hatuna mpango wa kuhama KMC. Huyo ni try again asema Simba hatuna mpango wa kuhama KMC. Yanga ya mponza kocha Molin sasa kushtakiwa. Lakini Fiston Mayele kuondoka Pyramids. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo, mafunzo bingwa tena ligi ya wavu. Waamuzi Tanzania wanolewa matumizi ya VAR. Simba ya watoa hofu mashabiki ni nini? Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo linasema Simba ya watoa hofu mashabiki. Timu ya taifa ya wasichana Zanzibar Spark ya jinoa. Kocha KMC ya waaga wachezaji. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo, Yanga yafungiwa kusajili ndani na nje. Hiyo ni habari inasema Yanga yafungiwa kusajili ndani na nje. Lakini furu mzuka Msuva aona njia Afconi. Msuva aona njia Afconi. Yanga Molin kuna kitu kitatokea. Yanga na Molin kuna kitu kitatokea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Majira, Simba Queen Yanga hapatoshi leo KMC. Simba Queen Yanga hapatoshi leo KMC. Simba Pamba Jiji kupigwa Novemba 22 huko Mwanza. Lakini Zuchu atangaza rasmi kuachana na Diamond. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Hapo ni upande wa burudani. Zuchu atangaza rasmi kuachana na Diamond. Lakini kwenye gazeti lako la Dira kwenye michezo linaandika Mtaka aibukia urais TOC. Mtaka aibukia urais TOC. Lakini kocha KMC atorokea Yanga. Kocha KMC atorokea Yanga. Manula nimefurahi kurejea Stars. Lakini Simba yaingia kambini kujiandaa Na shirikisho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na yenyewe linaandika kwa nini Molin, bodi ya ligi yatoa tamko Yanga. Lakini magwiji Man United wamtaka Nistelrooy, uko upande gani? Hiyo ni habari inaulizia uko upande gani. Lakini Azam ilivyowapiga bao vigogo, hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Azam ilivyowapiga bao vigogo. Lakini kwenye gazeti ya Raia Mwema lenyewe linaandika ligi kuu yafikia patamu. Hiyo ni NBC Premier League yafikia patamu, timu nne zapatikana kileleni. Dabi ya Simba Queen na Yanga Princess leo Dar es Salaam. Lakini mbio za ubingwa England sasa kizungumkuti. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mwema, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Raia Mwema kwenye kurasa za michezo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.